Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linatoa taarifa ya tukio la wananchi kufanya fujo, kufunga barabara na kufanya uharibifu wa mali yakiwemo magari pamoja na kuharibu miundombinu. Vitendo hivyo vilifanywa na wananchi waliochukua sheria mkononi eneo la kijiji cha Kazuramimba, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma tarehe 4 2023 Oktoba, kufuatia kuripotiwa kwa vitendo vya ramli chonganishi vilivyokuwa vinafanywa na waganga matapeli kwa jina la maarufu la lambalamba katika vijiji vya Sunuka, Sigunga, Ilagala, Rubengera, Mwakizega, Ngamo na Kazuramimba, wilaya ya Uvinza, wakiwadanganya wananchi kwamba wana uwezo wa kuwafichua watu wanaojihusisha na imani za kishirikina au wachawi katika vijiji vyao. Baada ya kuwakusanya watu waliowasingizia kuwa ni wachawi, wanyoa nywele, wachanja chale mwilini na kuwapaka dawa maeneo mbalimbali ya miili yao ikiwemo sehemu za asili, wakidai kuwaondoa ushirikina, vitendo ambavyo ni udhalilishaji kinyume na sheria na haki za binadamu. Pia huwatoza fedha kuanzia 30,000 na kuendelea na kuwahonga vijana ili wawaunge mkono katika vitendo hivyo viovu. Oktoba 4, 2023, Jeshi la Polisi wilaya ya Uvinza waliendelea na vikao vya uelimishaji kwa wananchi kata ya Kazuramimba, wakieleza madhara ya uwepo wa vitendo hivyo katika jamii kwamba ili kusingizia watu, kuchonganisha na watu na ukiukwaji wa sheria. Baada ya kutoa elimu hiyo ya kupiga marufuku vitendo hivyo, baadhi ya wananchi waliamua kujichukulia sheria mikononi kwa kufunga barabara, kwa kuweka magogo, kupanga mawe na kuchoma matairi katika barabara kuu ya Kigoma Uvinza Tabora na kuwarushia mawe askari polisi. Vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria vilisababisha askari wawili kujeruhiwa katika maeneo mbalimbali ya miili yao na waendelea na matibabu. Aidha, magari mawili ya jeshi la polisi na jingine la idara ya uhamiaji yaliharibiwa kwa kuvunjwa vioo. Pia miundombinu ya kituo cha polisi Kazuramimba iliharibiwa. Wananchi hao walikuwa wanashinikiza jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kuruhusu kuendelea na vitendo hivi. Katika vurugu hizo zilizosababisha wananchi watatu kupoteza maisha, watuhumiwa 49 walioshiriki katika vurugu hizo wamekamatwa na wote watafikishwa mahakamani na wote walioshiriki wanaendelea kutafutwa. Kuna 49 watafikishwa mahakamani na wengine bado tunaendelea kuwatafuta. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limefanikiwa kurejesha hali ya amani katika wilaya hiyo ya Uvinza. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma linatoa wito kwa baadhi ya wananchi kuondokana na kuachana na imani ya kishirikina, kukaribisha waganga matapeli katika maeneo yao. Yeyote yule atakayeendekeza vitendo hivyo na kufanya vitendo kama hivyo katika mkoa wa Kigoma atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Wananchi wakiona waganga wa aina hiyo katika maeneo yao watoe taarifa ili wakamatwe. Baada ya kuwashambulia askari, ile kundi lilienda kwenye kituo cha polisi kama nilivyoeleza, kutaka kuvunja pale kwenye kituo cha polisi. Sasa baada ya kupata zile taarifa, kuna askari pale walikuwa pale walijitahidi kuzuia uharibifu mkubwa usitokee, lakini tuliweza kuwakamata wananchi 49 ambao walihusika kwenye hizo vurugu, na miongoni mwa hao tulibaini kwamba kulikuwa na wahamiaji haramu raia, bado nafuatia ni raia wa Burundi nafikiri 15 walikuwa miongoni mwa kundi hilo. Yaani wote wanakamatwa na kila anayekamatwa tunaangalia uhusika wao. Wale waganga hasa wanaoletwa wanakamatwa, na wale wanakamati wanakamatwa, na wale wanaoshiriki kwenye vurugu mbalimbali wanakamatwa. Kwa hiyo kwenye vurugu hizi kwanza bado tunaendelea kufanya sorting, tuone mle, je, kuna mganga alikuwa mle? Lakini wote kwa wote wameshiriki kwenye zile vurugu, kwa sababu wamekamatiwa eneo la tukio. Na kwa huko nyuma tumeshawakamata au walambalamba wenyewe wanakuja kudanganya watu huku, nao tumeshawakamata kwa matukio ya nyuma. Pale kwenye kijiji kuna wanakamati wana organize, wakisha organize zinachangwa pesa, wanaenda kuwafata Sasa wakiwakosa wanaenda wanachukua mtu yeyote. Kuna incident moja tulimkamata, tulishapeleka mahakamani, wanachukua watu yoyote, wewe si hawakujui, twende. Unaenda unajitengeneza kama wewe ni kamuchape nini, ndio hivyo. Na sehemu nyingi ni hivyo. Sehemu nyingi ni hivyo.
Katika chunguzi zenu kamanda, hao wa Kamchape ni watu wanaopatikana mkoa wa Kigoma au wanatoka nje ya Kigoma?
Mchanganyiko. Wapo wanaotoka nje ya mkoa na wapo wengine wa humu. Lakini wengi wa humu ni wale babaisha babaisha. Na wale hata wale wa nje nao ni babaisha babaisha. Kwa sababu unajua hili ni swala la kiuchumi, na ndio maana ile kamati tumefuatilia, tumeona wana kamati ile kila mji suna labda unachanga 3,000, 5,000. 3,000 ni ya wale kamchape, si ndio? 2,000 ni ya wale wanakamati. Kwa hiyo kama kila mji unalazimishwa kuchanga, unaona ni hela nyingi, na watu wanaona sasa ni kipato, lakini hawa sio waganga, ni wezi kabisa, wanaibia watu. Na ukiwakuta wengine ni vijana tu ambaye hana hata taaluma yoyote, ila kwa sababu kuna pesa. Alafu sasa wanaenda kwa watu wenye kipato au viongozi au kama wewe ni maarufu maarufu, unaona, wakisha kubabaisha wakakuwekea, kwa sababu lazima kwanza wakubabaisha wakuwekee vitu. Wakisha kuwekea vile vitu, wanajifanya wamekutoa vile vitu, ndio wanakupiga faini. Hiyo nayo ni pesa. Wakishindwa wanajifanya wanavivutia sehemu nyingine. Ukiwa makini, kwa sababu usiporuhusu watu kuingia, pamoja na zile kelele za wananchi, hukuruhusu mtu akaingia, anasema tumeuvutia huku, yaani anauvutia kwa jirani. Sasa huo si utapeli kabisa? Huo ni utapeli kabisa. Sasa wananchi wale kwa sababu wananchi wanaamini watu wao eti wanarogwa, akikosa sijui eti amerogwa. Sasa hiyo ni akili ndogo, na wanatumia wakati mwingine nguvu kuwahonga wao vijana. Wanatumia nguvu kwa sababu wengi wanaokamata ni watu wazima wenye mali zao, taarabu wao. Kwa hiyo ni zoezi ambalo kwa kweli lakini wananchi wengi wameanza kutuelewa na hakika watatuelewa zaidi. Wewe unafanya shughuli za kamchape kutoa watu uchawi, si ndio? Vurugu zinakuja hivi, unaenda kwa mtu mnamfanyia vurugu, au mnashirikiana kupanga magogo njiani kusudi polisi wasifanye kazi yao. Hizo zote ni vurugu. Kwa hiyo ukiwa pale unawezekana wewe ukawa sio kamchape wala sio, lakini wewe umeenda pale ukashiriki kufanya vurugu, kwanza kwa kumzingira yule mtu, sawa, kutisha tisha, hizo zote ni vurugu. Mtu anatakiwa akae kwa amani, mtu anatakiwa haki zake za mtu, mpaka mnamvua, unashiriki kushika wamnyoe. Hata ile kushiriki tu kwenda kuleta maji ya kusaidia mtu anyolewe, hizo ni vurugu, unamnyima mtu uhuru wake. Na umeuliza swali kwamba hizi zimekuwepo labda nyuma nyuma huko. Siwezi kuongelea sana ya nyuma, lakini za nyuma na hizi zina utofauti, ni utofauti mkubwa sana. Angalau nyuma ni kama sikuwepo, lakini ninavyohadithiwa zilikuwa na uhusiano. Za sasa hivi ni wizi, kwa sababu hata kama unaenda kwa nenda basi kwa mchawi, ile kamati inaandaa watu. Sasa humu wanachomeka kama wewe una uadui wake sijui wa nini, mnagombea ardhi, sijui mnakosana na nini, na yeye anachomeka, huyu naye ni mchawi. Kwa hiyo sasa wanaanza kutengeneza mazingira ya nini? Kudhalilisha tu watu na kuiba. Halafu unakuja unajifanya kama umempata na uchawi, unampiga faini. Mtu mpaka unampiga milioni 2. Hata mahakamani huwezi kupigwa hivyo. Kwa hiyo na hizo hela wanagawana. Sasa ni swala yani watu wanajifanyia tu kinyume kabisa cha
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.